Wamama mwe, asanteni sana. Leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho.
Mutipuli oye! Nataka nianzie pale kwa bar, munaniona vizuri pale Joyland, munaniona vizuri hapa kwa duka ya dawa, munaniona vizuri hapa kwa M-Pesa, munaniona vizuri pale kwa spares ya magari, munaniona vizuri na huku nyuma munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So of course, as we know, our country, a lot of things are going on now. Of course, today kulikuwa na rally mbili. There was a Linda Mwananchi that was happening in Ukambani, that is Machakos, and of course there was also a Linda Ground ya ODM. Of course, it was also happening in Kisumu, if I'm not wrong. So guys, these two rallies manze, unajua one thing about people that about Linda Mwananchi ama Linda no, ya Linda Mwananchi ama ukipenda sisi and Sifuna rally and all that. Hii ni kitu yenye wasee wanakujaga tu without being paid and all that. Si kama hizi rally zingine, like people are being paid to come to their rallies. Unajua tu rally za Kenya of course inakuwaga na mambo kama hizo. So it happened in Machakos and it was massive, trust me. Mi nakwambia, I didn't know that Sifuna is also famous in Ukambani that way. Mi nakwambia wananchi wameamua this time round. Ni mbaya guys, ni mbaya. Kama wase wanaweza kuja, it actually it started in Mlolongo, it went to Athi River, then they were there in Machakos. Yani they walikuwa tu wakienda enda manze. And it was amazing manze. So this is a very good show. Tunaonyesha tu venye Wakenya wameamua manze ni one term. Now of course that was the speech. And watu wenye wanasema ati Sifuna hana manifesto, today he told the people that the manifesto he has ni one term, kwa sababu removing Ruto out of the seat is solving 80% of Kenyans problem. Listen to more reaction, then we'll come back.
Again, this is to everyone who always says, "Oh, Linda Mwananchi tupeni manifesto. Oh, mtafanya nini tukiwapatia serikali? Oh, after Ruto must go, what next?" Mumesikiza speech ya Sifuna leo? Mumesikiza speech ya Sifuna leo? Mumesikia akisema wakichukua serikali, kitu ya kwanza ni kupunguza hizo pesa wanasiasa wanatumia tumia hivi hivi, kwa sababu it does not make sense one man is using 17 billion while Kenyans are suffering. Amesema yaoni ki make sense, by the way. Aelewi ni aje mtu mmoja anatumia 17 billion. Walai, sahi for the last time, nataka last chance. Hey, you know, every time I attend a rally, or every time we do a rally as Linda Mwananchi, it just dawns on me clearer that Ruto must go is indeed, it's indeed a reality that one term will surely happen. Anyway, one term na sisi ndio Sifuna.
Harambee! Mimi nina hakika kama Raila Amolo Odinga angekuwa hai, angekuwa na sisi hapa leo, lakini spirit na roho ya Raila Amolo Odinga iko hapa Masaku, na kama Raila angekuwa hapa, Kalonzo Musyoka angekuwa hapa pia. Nataka nyinyi nyote musalimu Stephen Kalonzo Musyoka. Wangapi wamekubali kunisalamia Stephen Kalonzo Musyoka? Stephen Kalonzo ni mzalendo, mara tatu amepatia Raila heshima, na sisi tunasema kwamba hiyo heshima lazima tunarudisha mkono. Wangapi wamekubali turudishe mkono nione? Kasongo lazima arudi nyumbani. Kasongo lazima arudi nyumbani.
Za mbele, hiyo lori, hiyo lori ifungue jameni, lori jameni, fungua lori.
Mtu lori, toa jam, toa jam. Toa jam. One time, one time, one time, one time, one time, one time. Lori toa jam, finya kabisa. Hiyo lori atolewe pale. Hiyo lori atolewe pale kabisa. Toka hapo kabisa. Wewe lori, twende, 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 twende. Fungua, fungua. Haya hivyo sasa, twende, twende, twende. Ndio hiyo sasa.
Hawa pia inafaa watupite ndio tukue.
Haya tupite, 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 tupite.
Ambia hao waende.
Wow.
Safi peke yake tu, tukiingiza mtu wa roho safi pale State House, shida zetu 80% zinaisha. 80% of our problems. Akikaa hapa akituambia, "Oh, mnakaa mkiimba one term." Hiyo one term pekee inasuluhisha 80% of your problems as Kenyans. Kwa hivyo sisi tunamwambia vile alikuwa anazunguka akisema bottom up, hata sisi tutakuwa tunaenda tu tukisema one term. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini?
Copy paste bwana, ile ya Sifuna ilikuwa ngori. Ona haka kamtu na vidole mbili kwa hewa kama sijui wewe. Mambo ya Sifuna wachia Sifuna. Nyinyi fanyeni shit yenu. Mnabebwa kama mangamia mkipelekwa Kisumu ati. ODM nayo ilishaisha. Hiyo ODM ya Linda Tumbo hiyo iliisha kitambo. Tafuteni kazi mfanye. You can't copy paste everything. Mnatu copy paste mpaka ma slogan. Sasa huyu naye alikuwa tu anangoja ati afike pale asimamie kwa ile tawa. Mjinga huyu.
Mbaya, but again, let us respect others people opinion, let us respect each and everyone's decision. Mtu akiamua anasema two term, well and good. Mtu akiamua, kila mtu ako na reason yake ya kusema one term ama two term, so we respect that. Kama wewe ni wa two term sababu unalipwa, well and good, we don't care about that. Na kama wewe ni wa one term, pia kwa sababu unalipwa, it's also well and good. As long as you are happy, as long as that is your, inafaa tufike at that point of Kenya manze, tujue mtu ana like to respect decisions za watu. Tusiende tukichomana kwa sababu mtu amesema ati ni two term ama one term. No, respect that. Na siku hizi manze hadi mtu anatembea hivi anaogopa kwa sababu mtu anaweza kuwa anamfuata na acid bana. Haifai ifike hiyo point. And of course we know that we are heading to election time, na we hope that everything will be alright manze. That is our prayers. Kusikue ati tena kuna ngori ama nini ama nini. We just hope that everything will be okay. We just hope that election itakuwa successful next year, whether Ruto is back or no, Ruto is not back. It's good. We'll accept the nini, but if we decide manze tukiunite vizuri, manze mambo itakuwa tu ni one term. That is what I hope so. Na I hope that kutaenda hivyo. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget to like, and just in case if you want to support, that is the till number. See you in the next video.